Habari yako mpendwa mtazamaji na wewe mfuatilizi popote pale ulipo, ni kualike sana kwa siku hii ya leo tujumuike kwa pamoja nami mwanahabari wako Jerome Robert, na hasa leo nimemwalika Mhashamu Baba Askofu Severini Niwemugizi wa Jimbo Katoliki la Rulenge Ngara kutoka mkoani Kagera. Pasina shaka kikubwa ambacho tunakwenda kuzungumzia ni sinodi na synodality, malengo yake ndani ya kanisa Katoliki, katika kanisa mahalia na ulimwengu kwa ujumla. Baba Askofu, nikukaribishe sana katika mahojiano kwa siku hii ya leo.
Asante sana.
Kwanza Baba Askofu, ningependa waumini na watazamaji kwa ujumla waelewe maana ya sinodi na synodality.
Asante ndugu mtangazaji. Kama unavyofahamu, Baba Mtakatifu aliitisha sinodi ya sinodi. Kidogo Kiswahili hakijitoshelezi kujieleza katika maneno yale ambayo Baba Mtakatifu ameyatumia kwamba hili ni kanisa la kisinodi na tunaongea juu ya sinodi. Sasa mchakato huu wa sinodi juu ya sinodi, kama mada kuu alivyoiweka kwamba kanisa la kisinodi, ushiriki, ushirika na utume. Kwa hiyo ni mchakato ambao ameuanzisha kwa kweli, kwa maana kwamba kama kanisa katika kutangaza Injili, wote tunapaswa kutembea pamoja, wote wana kanisa. Sasa swali liko hapo, je, tunatembeaje pamoja? Tunalitekelezaje hilo la kwamba wote kama wanakanisa tunashiriki katika kutembea pamoja ili kuitangaza Injili kama ulivyo utume wa kanisa. Kwa hiyo ndio hapo kwamba tunajaribu kujibu hilo swali. Je, tunawezaje kutembea pamoja? Ni hatua zipi tuzipitie au tuzichukue ili kuhakikisha kwamba tunakuwa wote kama kanisa na tunasafiri pamoja katika kuitangaza Injili. Huu ndio maana ya synod juu ya synod. Kanisa kama kanisa la kisinodi kwamba linataka wote tushiriki, wote tusikilizane, wote tuwajibike. Sasa tunayatekelezaje hayo? Kwa hiyo ndio lengo hilo au mchakato huu unaoendelea mpaka sasa, na kama unavyofahamu umerefushwa kidogo. Ulikuwa uishe mwaka jana, lakini Baba Mtakatifu akarefusha kwamba hapana, bado tuendelee kujifunza na kujua nini tufanye ili kulijibu hilo swali kikamilifu.
Naam. Naam, asante sana Baba Askofu. Na kutokana na mafundisho ya Kanisa Katoliki na maandiko matakatifu, je, kanisa linafundisha nini hasa tukizungumzia kuhusiana na uongozi?
Uongozi ni jambo pana. Tukizungumza uongozi, kwanza unaweza ukarejea kwa maandiko matakatifu kwamba huko katika historia ya ukombozi Mungu alianzisha safari ya kuwatoa Waisraeli kutoka utumwani Misri, na ili hiyo safari iweze kufanikiwa, yeye mwenyewe aliweka uongozi. Aha. Kwa hiyo akawateua viongozi mbalimbali kwa nyakati mbalimbali. Kwanza akianza na Musa. Basi Musa akaanza hiyo safari ya uongozi. Lakini kama unavyofahamu katika matembezi kule wamefika mahali Musa akaambia, Bwana wewe kwa namna ulivyokwenda hautafika kwenye ile nchi ya ahadi, basi utaiangalia kutoka ng'ambo. Basi akawateua tena watu wengine hivyo, na ndio wakaivusha Israeli katika hiyo safari ya ukombozi. Kwa hiyo ukitoka hapo sasa unaangalia katika jamii kwanza, ukianza na jamii ya kawaida tu Kwamba uongozi ni nini? Uongozi ni nini? Wapo wataalamu mbalimbali ambao wamezungumzia swala la uongozi, na mtaalamu mmoja anaitwa John Quincy Adams. Yeye akasema hivi, akasema kama matendo yako yanawahimiza, yanawahamasisha, yanawasaidia wengine kuota zaidi, to dream more, kama yanawasaidia kujifunza zaidi, kama yanawasaidia kutenda zaidi, basi wewe ni kiongozi. Wewe ni kiongozi. Na mtaalamu mwingine anaitwa Profesa Mushi, huyu ni Mtanzania. Yeye akasema tu katika lugha nyepesi kwamba kuongoza ni kuonyesha njia. Kuongoza ni kuonyesha njia. Sasa maana yake ndani mwake huko wewe unaiona njia, alafu unawaelekeza wengine, wewe ukiwa unatangulia ili wao wakufuate, waone hiyo njia. Kwa hiyo kama nilivyorejea sasa, baada ya kuwaona hawa kwamba ukiwa na matendo ambayo yanawafanya watu wengine waweze kuhamasika na kufuata huo mwelekeo unaoupitia, basi wewe unakuwa kiongozi. Sasa kibiblia kama nilivyosema, unaweza kurejea hasa kitabu cha Kutoka. Huko ndiko tunaanzia kama kanisa. Halafu kitabu cha Hesabu ukisoma huko, kiongozi kwanza ni lazima uwe na sifa fulani. Uwe na sifa fulani. Moja, uwezo. Uwe na uwezo. Uwezo wa nini? Uwezo wa aina mbalimbali. Manake kwanza uwe na uwezo wa kiakili. Yaani kama wewe ni kiongozi alafu una kichaa inaweza kuwa shida kidogo kuongoza watu. Lakini kujua ufanye nini. Kiongozi lazima ujue unafanya nini, unafanyaje. Unafanyaje. Lakini uwe unajiamini na unajiheshimu. Lakini unaweza kufaidisha wengine ndani ya kanisa, ndani ya jamii. Lakini unajali, unaweza kujieleza, unaweza kuthubutu, unaweza kuwa na maono. Lazima uwe na maono kama kiongozi. Una uangalifu, unaona uendako ili washawishi na wengine, tuelekee huko ambapo we unaona. Kwa hiyo ndio uongozi huo. Ndio maana Yesu akafika mahali akasema, lakini hivi kipofu anaweza kumuongoza kipofu mwenzake? Akasema hamna, watatumbukia wote shimoni. Kwa hiyo kiongozi uwe na uwezo, lakini uwe na uchaji wake Mungu. Uwe na uchaji wake Mungu. Uwe mkweli na mwenye msimamo. Alafu mahali pengine Petro katika ukisoma waraka wake wa kwanza sura ya 5 aya ya kwanza mpaka ya 4 nasema usiwe unatamani mapato ya dhuluma au mapato ya aibu kwa kiongozi. Sasa bila shaka ukitoka hapo sasa ndio unaona umuhimu wa uongozi ndani ya kanisa na hata katika jamii ya kiraia.
Na Baba Askofu, tungepata kufahamu pia kanisa linafundisha nini hasa kuhusu utawala bora?
Kuhusu utawala bora, kanisa linasema kuwa sifa kuu za utawala bora kwanza ni uwazi, uwajibikaji, wenzetu wanaita accountability, lakini ushiriki, usikivu kwa mahitaji ya watu. Utawala bora lazima uwe msikivu kwa mahitaji ya watu. Lakini kuna wajibu, responsibility. Maana yake kuna uwajibikaji, lakini kuna responsibility.
Maanake wewe kama una utawala bora kuna majukumu ambayo unapaswa kuyafanya. Unaona? Kwa hiyo kanisa linafundisha kwamba lengo la utawala au serikali ni kusimamia mema ya wote. Kusimamia mema ya wote au wenzetu wanaita the common good. Na sisi kama kanisa hata katekisimu yetu inaliangalia hilo, mema ya wote ni nini hasa. Kwa hiyo nasema mema ya wote au mafaa ya wote yanahusu maisha ya wote. Na nikinukuu hii katekisimu ya Kanisa Katoliki inasema busara yatakiwa na kila mmoja, na zaidi sana wale wanaotenda kazi za mamlaka, kwamba kuna mambo matatu ya lazima. Moja ni heshima ya utu, heshima ya mtu kama alivyo. Kwa jina la mafaa ya wote au mema ya wote, mamlaka za kiserikali lazima yaheshimu haki za msingi na zisizoondolewa na binadamu. Kwa namna ya pekee, mafaa ya wote yamo katika masharti ya kutekeleza uhuru wa asili ambao ni lazima kwa maendeleo ya wito wa binadamu, kama haki ya kutenda kadiri ya sheria timamu ya dhamiri, kulinda faragha na uhuru wa haki katika masuala yahusuyo dini. Na mahali pa pili, kanisa linaendelea kufundisha kwamba ni mema ya wote hudai ustawi wa kijamii na maendeleo ya kundi lenyewe. Na kwa kweli ndiyo kazi hasa ya mamlaka kuamua kwa jina la mafaa ya wote au mema ya wote, kati ya mafaa mbalimbali ya pekee. Kwa mfano chakula, lazima uhakikishe wewe kama unasema utawala bora, uhakikishe kwamba watu wako wanapata chakula, wana afya njema, wanafanya kazi, wanapata elimu, wanavaa wanavaa, lakini na wanapata habari za kufaa na haki ya kuanzisha familia. Sasa haya utayakuta katika mtaguso wa pili wa Vatikano, hasa katika ile hati inayohusiana na kazi za maendeleo ya kidunia. Lakini pia nafasi ya tatu kwamba haya mema ya wote yanataka amani, yaani udumifu na usalama wa utaratibu wa haki. Yatakiwa mamlaka ihakikishe kwa kutumia njia nyofu usalama wa jamii na wa watu wake, na ndiyo msingi wa haki ya ulinzi halali wa kila mtu na wa pamoja. Kwa hiyo sisi kama kanisa, Wakristo wanaagizwa kushiriki katika michakato ya kisiasa katika utawala bora. Na kanisa lina wajibu wa kuwajulisha na kuwaelimisha watu, kwa mfano juu ya kupiga kura, ili washiriki katika huu utawala bora. Kuwahimiza viongozi waliochaguliwa kuchukua hatua kwa niaba ya manufaa au mafaa ya wote. Unaona? Lakini tunajua katika kutimiza hilo kuna mipaka ya kanisa katika kushiriki katika shughuli rasmi za kisiasa. Maanake kwa mfano mimi nina wajibu wa kuwaelimisha watu wajibu wao wa kuwajibika katika kuangalia mafaa ya mema ya wote, kushiriki katika kuweka mamlaka za nchi kwa mfano. Lakini mimi kama askofu sihusiki au sitaenda kwenye siasa kupiga kampeni, kuomba uongozi huko kwenye kanisa Katoliki, walao sisi hatufanyi hivyo. Wengine wanaweza kufanya, lakini sisi kanisa Katoliki si wajibu wa askofu au wa padre kuingia katika shughuli rasmi za kisiasa. Yeah.
Na ningependa kufahamu, umezungumzia wakati ukizungumza Baba Askofu, umegusia pia utawala bora, umezungumzia haki za binadamu. Ni kivipi labda pia kanisa linafundisha kuhusiana na haki za binadamu?
Hilo ni jambo refu kabisa.
Hasa kuhusiana na haki za binadamu, kwa sababu rasmi kabisa kanisa limezichukua hizo haki za binadamu kama msingi maalum na kutoa mafundisho ya msingi. Kuna mafundisho ya kanisa kuhusu jamii na kuhusu haki za binadamu. Kanisa linafundisha kwamba haki za watu, za familia, za makundi na utekelezaji wake ni lazima zitambuliwe, ziheshimiwe na kuhamasishwa. Na kwa maneno ya Baba Mtakatifu Yohana wa 23, na hasa huyo ndiye ameweka maneno ya msingi kabisa. Anasema asili ya haki za binadamu, hapa namnukuu, haipatikani katika matakwa ya binadamu, katika kuwepo kwa dola, katika mamlaka ya kiserikali, bali katika mwanadamu mwenyewe na Mungu muumba wake. Na haya aliyasema mwaka 1963, zamani kweli kweli. Haki hizo ni za wote, zisizokiukwa na zisizoweza kutenguliwa. Mamlaka nyingine za kidunia wanajaribu kujipa mamlaka ya kutoa haki, lakini haki za binadamu hazianzi kwenye mamlaka ya kiserikali, lakini ni kwa mwanadamu mwenyewe alivyoumbwa, lakini na kwa Mungu muumba wake. Na hapa ijulikane kwamba tendo lolote kwa niaba ya haki kwa mujibu wa mafundisho ya kanisa ni mwelekeo wa msingi, yaani sehemu isiyo ya hiari na isiyoweza kujadiliwa na maisha ya Kikristo. Kwa hiyo ni jambo la lazima, unaweza kusema kutetea haki, kusemea haki. Bwana mwenyewe, Bwana wetu Yesu Kristo ametufundisha sisi Wakristo, na hasa ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5, katika zile heri 8 zile, ile heri ya 6 nasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Na heri ya 10 anasema heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Hiyo ni sura ya 5, sura ya 5 ya Injili ya Mathayo aya ya 6 na ya 10. Kwa habari ya haki, ndugu yangu, hakuna anayeruhusiwa kutokuwa na upande. Ni au unaitenda haki au huitendi. Ni au unailinda haki au unaikanyaga. Unaitetea au unainyamazia. Hapo hakuna kubaki katikati. Ni lazima uwe na upande. Na utawala wa bora na haki za binadamu vinaingiliana. Vinaingiliana pale. Na vinahusiana katika maeneo yapi? Kuna maeneo, eneo la kwanza, kuna taasisi za kidemokrasia, kwamba serikali inao wajibu wa kuweka taratibu za kuwezesha umma au raia wake kushiriki katika kutengeneza sera, kuweka njia za kuwahusisha watu katika makundi kwenye michakato ya kufanya maamuzi. Lazima iweke utaratibu serikali. Lakini pia ihimize vyama vya kiraia, vyama vya kijamii kutoa maoni yao kwa masuala yenye umuhimu kwao. Sio yenyewe inaamua yenyewe kwa ajili, kwa niaba ya inaweka utaratibu na kuwawezesha hao katika vyama vya kiraia, vya kisiasa kuweza kutoa maoni juu ya mambo yaliyo ya muhimu sana katika maisha yao. Lakini jambo la pili ni utoaji wa huduma za jamii katika swala la haki za binadamu na utawala bora. Vitaingiliana hapa. Vitaingiliana vipi? Utawala bora lazima uboreshe uwezo wa nchi kutoa huduma bora muhimu kwa ulinzi wa haki za binadamu. Kwa mfano, haki ya elimu, haki ya afya, haki ya chakula, vinaingiliana hivyo. Utawala bora lazima uhakikishe hizo haki za msingi hizo Mwanadamu anazipata. Lakini jambo la tatu, utawala wa sheria. Utawala bora ni lazima uhakikishe kuna mifumo bora ya utungaji wa sheria na utoaji wa haki au utekelezaji wa sheria. Hiyo kazi ya utawala bora lazima ihakikishe kuna mifumo inayotengeneza sheria nzuri. Kwa hiyo wasifikiri watawala wao wanaweza tu wakakaa na kutengeneza sheria watakavyo. Lazima waweke mifumo inayokuwa inawashirikisha watu katika kutengeneza sheria, tetea kulinda haki. Ndio maana sheria miswada inapotengenezwa lazima kuwepo na kuwauliza pia wadau, kuwauliza raia wanasemaje juu ya hayo. Sasa saa nyingine kunakuwa na janja janja, lakini huo sio utaratibu. Lazima kuwe na utaratibu unaokwenda kadiri ya mfumo ili kuhakikisha kwamba sheria inayotengenezwa inatungwa inakuwa bora na inatoa haki. Lakini jambo la nne ni kuzuia rushwa. Kuzuia rushwa. Utawala bora unapaswa kuweka sera na kanuni nzuri za kuzuia ufisadi kama kanuni za uwajibikaji, uwazi, ushirikishaji na kadhalika. Utawala bora lazima uweke kwa mfano tume za kupambana na kutokomeza rushwa, kuanzisha njia za utoaji habari, kuweka taratibu za kusimamia matumizi ya fedha za umma, fedha za walipa kodi. Huo ni utawala bora, ni majukumu yake hayo. Kwa hiyo utaona kwamba utawala bora na haki za binadamu vinaingiliana katika kwa msingi huo.
Na pasina shaka kwa yote hayo ambayo umezungumza, tunaweza pia tukawa tumejibiwa ama bado tujiulize demokrasia ni nini?
Sasa demokrasia linachimbuka kwanza kwa Wagiriki. Wagiriki walikuwa wana mfumo wa utawala. Kwa hiyo demokrasia linatokana na neno demo la Kigiriki, maana yake watu, na krasia maana yake utawala. Na kwa hiyo demokrasia lina maana ya utawala wa watu, na lilitumika hasa katika karne za mwanzo mwanzo huko, hasa karne ya 5 kabla ya Kristo. Kwa hiyo ni neno la zamani sana, kabla ya Kristo, kueleza mtindo wa utawala uliotumika hasa pale Athens, Ugiriki na miji mingine ya Ugiriki. Sasa ni mfumo wa serikali ambapo wananchi wote wakidhaniwa kwamba wana haki sawa au wana usawa mbele ya sheria, wanashiriki au moja kwa moja, maana yake direct democracy, au kwa njia ya uwakilishi, au inaweza kuitwa kwa lugha ya wenzetu representative democracy, katika kufanya maamuzi juu ya masuala ya umma, masuala ya wote kitaifa. Na kwa hiyo wakati mwingine wananchi wanashiriki moja kwa moja kwa kupiga kura, lakini wakati mwingine wanawakilishwa na viongozi ambao wamewachagua ili kufanya maamuzi. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni utawala wa watu, na watawala wanatawala kwa ridhaa ya wananchi au kwa ridhaa ya raia. Yule rais wa Marekani unamkumbuka, Abraham Lincoln, alikuwa rais wa 16, na yeye ndiye alisema kwamba demokrasia ni serikali ya watu au mfumo wa utawala wa watu kwa ajili ya watu na unaotokana na watu, kwamba watu wanajiundia serikali. Unaona? Hivi ndivyo tunaweza tukasema kwa ufupi. Sasa ni wazi kanisa linafundisha sana juu ya demokrasia, ingawa halitatajwa neno demokrasia, lakini kwa mfano ukisoma katika hiki kitabu cha hati za mtaguso hiki utaambiwa Kwamba kwa mfano hapa inasema inalingana kikamilifu na maumbile ya binadamu kwamba ipatikane miundo ya kisiasa na kisheria inayowezesha zaidi na zaidi raia wote bila ubaguzi wowote kushiriki kwa uhuru na kwa matendo katika kutengeneza misingi ya kisheria ya jumuiya ya kisiasa, katika kuongoza mambo ya dola, katika kuainisha uwanja wa kazi na mipaka yake kwa taasisi mbalimbali, na hatimaye katika kuwachagua viongozi. Sasa hii ni mada ndefu sana ambayo imezungumzwa katika mafundisho ya kanisa, hasa katika huu hati inayohusu kanisa katika ulimwengu wa leo. Tunaweza tukasema swala la demokrasia, kanisa halina upendeleo. Kama tulivyosema kwamba kuna ile demokrasia ya moja kwa moja au demokrasia ya uwakilishi, lakini itasimama tu pale kuhakikisha kwamba kanisa litazungumza pale ambapo mfumo wowote wa kidemokrasia ulioamriwa na watu wenyewe hautakuja kuziumiza hizi haki za kibinadamu. Kwa hiyo itasimama hapo tu kuhakikisha kwamba mfumo wowote unaweza ukatumika, lakini ambao hautaumiza haki za watu.
Na tuje tujiulize, huu mchakato wa sinodi hasa unalenga kuboresha nini ndani ya kanisa Katoliki, katika kanisa mahalia na la ulimwengu?
Kama tulivyosema kwamba mchakato wa sinodi huu kama ulivyoitishwa na Baba Mtakatifu, hasa umelenga kutualika tuweze kuzungumza, tuweze kusikilizana ndani ya kanisa, kumsikiliza Roho Mtakatifu ili kupata njia au jinsi ya kuwashughulikia masuala ambayo yanalikabili kanisa, hasa katika nyakati zetu linapofanya utume wake wa uinjilishaji. Basi katika huko kumsikiliza Roho Mtakatifu, zimewekwa mada mbalimbali. Kuna mada kama 10 hivi ambazo tunazizungumza katika mchakato huo mzima. Moja, kwamba sisi ni washirika safarini. Wakristo wote sisi wabatizwa ni washirika katika hii kazi ya uinjilishaji. Hatuwezi kuachana. Hatuwezi kuachana. Ndio maana lazima tusikilizane, tusindikizane, wote tuko pamoja katika safari. Sasa tunafanyaje hilo? Ndio tunatafuta njia. Lakini kuna kusikiliza kama tulivyosema. Kusikiliza ni jambo muhimu sana. Hakuna anayepasa kuachwa kusikilizwa. Na ndio maana katika mchakato mzima huu unasikia mawazo mbalimbali, hata mawazo mengine ambayo yanachanganya kidogo, yamesababisha kama taharuki, unaweza kusema hivi. Umesikia wenzetu wa Jerumani kule wanasema kuna njia ya kisinodi nyingine, kwamba hatuwezi tukaenda tu kwa mambo ya kizamani, kubaki na misimamo ya kikanisa ya kizamani na nini. Well, huu bado ni mchakato. Kwa hiyo wakafika mahali wakafikiri kwamba bana tuweze kuwaruhusu hata watu wa jinsia nyingine nao wakafanya wanavyotaka watu wa jinsia. Wamesikia mambo ya kwamba turuhusu hata mashoga nao wawe wana haki na kadhalika. Sisi tunasema huu ni mchakato wa kusikilizana, na kwa hiyo tumewasikiliza, lakini walioyasema sio msimamo wa kanisa. Kwa hiyo bado tuko tunasikilizana. Itafika mahali tutafikiana kwamba sisi kama kanisa katika kuinjilisha lazima turudi kwenye misingi. Lazima turudi kwenye misingi ambayo ametuachia Bwana kupitia maandiko matakatifu, na tutakwenda kwenye rejea pale na kuona hivi haya wenzetu waliokuwa wanayazungumza hivi ndio kusikilizana kweli huko, au ndio tunakwenda pamoja kwa namna hiyo? Tutafika mahali tutapata uamuzi wa pamoja. Kwa hiyo safari bado inaendelea, lakini kuna Mada ya kuzungumza, speaking out. Na hili nafikiri kunahitaji uvumilivu kuwasikia watu wanazungumza. Tumekuwa saa nyingine wakali sana, na saa nyingine hivi vyombo vyenu vya habari vinapata neno tu mara moja na vinasema huu ndio msimamo. Lakini hapana, watu wako wanazungumza. Watu tuko tunazungumza. Kwa hiyo hata yale ambayo yanaweza kukera masikio ya mwingine yanasikika tena, yanazungumzwa ili kila mmoja atoe yaliyo moyoni mwake, anawaza nini. Alafu nafikiri tufike mahali tuafikiane kwamba okay, jamani, tumesikilizana, lakini hebu turejee kwenye misingi, turejee kwa yule aliyetutuma kazi ya uinjilishaji. Hivi haya tuliyosema kweli, yote tuliyosema haya ni Roho wa Mungu anatuongoza kufanya hivi? Alafu tutafika mahali tutasema hapana, ni kweli tumesikilizana, tumezungumza, lakini tukirudi katika misingi, njia tunayofuata kwa sasa sio sawa. Lakini kuna mada nyingine, kuadhimisha. Kuadhimisha. Sasa tuko tunaadhimisha huko kusikilizana, kuzungumza. Ni adhimisho fulani hivi. Ndio maana tunasali, kuombea mchakato huu wenyewe, ili Roho wa Mungu tumsikie vizuri. Tunapitia pia katika haya maadhimisho. Lakini kushirikishana majukumu, hii ni mada nyingine. Kushirikishana majukumu kwa ajili ya utume mmoja, sharing responsibility for our common mission. Unaona? Sisi tushirikishane majukumu. Tushirikishane majukumu kwa sababu tuna utume, lakini utume wako wewe unavyoufanya na mimi katika hali yangu ya maisha na wewe katika hali yako ya maisha ni utume mmoja, lakini kwa namna tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukapeana majukumu. Mimi nitafanya hili na wewe utafanya lile. Wewe utarusha habari, mimi nitakupa habari kama unazitaka zinazolihusu kanisa. Tunafanya sharing of responsibilities. Lakini mada ya sita, kuna mazungumzano ndani ya kanisa na nje ya kanisa, au ndani ya kanisa lakini na mazungumzano na jamii. Unaona, ndani sisi tunafanya dialogue, tunasema dialogue in the church and the society. Kwa hiyo tunazungumza sisi wenyewe, lakini sisi hatuishi kama visiwa, tuko ndani ya jamii. Kwa hiyo tunaisikiliza pia jamii inasemaje. Ndio maana kuna kuwa na unaweza kusema na ukosoaji, ukosoaji unaotoka kwa pande mbalimbali. Hata si Mkristo anakusikiliza unasema, alafu anatoa maoni. Tumesikia kuna wenzetu ambao tulikuwa katika mazungumzano, na waliposikia kwamba kwa mfano mara ya mwisho Baba Mtakatifu akasema, akawaagiza mapadre kwamba mapadre ni ruksa kubariki ndoa za watu wa jinsia moja. Lakini watu wameitikia, wametoa mwitikio, waliokataa na wengine kwa lugha kali sana ndani ya kanisa. Lakini watu nje ya kanisa pia wameitikia. Wakristo, wasio Wakristo wameitikia kwa sababu wamesikia. Wamesikia. Sasa kwa hiyo kama ni mazungumzano, hatuzungumzi sisi wenyewe wa Katoliki tu kama kisiwa, tuko ndani ya jamii, na hivi jamii inatusikiliza, itatukosoa na sisi tutatafakari, je, huo ukosoaji ni wa haki au unataka kututoa katika njia sahihi? Basi ni mada tunayokwenda nayo katika mchakato huu. Ekumene, tukizungumza mazungumzano, mara nyingi tunarejea kwa mazungumzo kati ya sisi wa Kristo na wale wasio wa Kristo. Kwa mfano mazungumzano, kwa mfano watu wa dini nyingine zisizo za Kristo. Lakini tunapokuja kwenye ekumene tunazungumza baina ya Wakristo. Unajua baina yetu sisi Wakristo tuliobatizwa au wenye ubatizo halali, tunasema tuna ushirika wa aina fulani, ingawa Ingawa sio ushirika kamili, lakini tuna ushirika wa aina fulani, na hivi katika masuala fulani fulani ambayo msingi wake au chimbuko lake ni maandiko matakatifu, wakati mwingine tunapishana katika kuyaelewa, katika kuyatafsiri, na hivi tunaingia katika mazungumzo na hao. Tunaingia katika mazungumzo na hao, ni mazungumzo ya kiekumene, kwamba wote tunamsema Yesu ndio, lakini kuna mwingine anamsema Yesu si Mungu. Yesu alikuwa mwanadamu. Mwingine anasema hivi, anajiita Mkristo, lakini anasema Yesu sio Mungu, au Yesu hakufufuka. Kuna mtu anakuwa na msimamo wa namna hii, ni Mkristo anasema. Kwa hiyo tunakwenda tunazungumza na au tunafika, kwa mfano tunasema sisi Wakatoliki tunasema kuna Ekaristi. Ndani ya Ekaristi baada ya mageuzo, baada ya maneno yale aliyotuambia fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu, sisi tukishasema maneno hayo, sio tena mkate kama tunauona kwa macho ya kibinadamu hapa, kwa macho ya kiimani ni Yesu mwenyewe. Ekaristi inawakilisha uwepo wa Mungu mwenyewe katika maumbo ya mkate na divai. Sasa wenzetu wanasema hapana, Wakristo wengine. Kwa hiyo hao tunaingia nao katika mazungumzano, na Roho tunamuomba atusaidie kupata mwafaka fulani katika hii safari ya uinjilishaji, kwa sababu wote tunamtangaza Yesu huyo huyo, lakini katika uelewa tofauti, katika tafsiri tofauti. Lakini je, tunaweza tukaenda pamoja? Ndiyo, tunaweza kuishi pamoja, tunaweza tukashirikiana katika masuala ambayo tunaweza kushirikiana. Yale ambayo tunapishana basi tunayaacha. Kila mmoja anakwenda njia yake na mwenzake anachukua. Lakini tunajua kwamba wote tunamtangaza huyo huyo Kristo ambaye tunamuelewa tofauti na kutafsiri tofauti. Lakini pia kuna mada ya mamlaka na ushiriki, authority and participation. Mwenzangu, wewe unaelewa nini juu ya mamlaka? Na je, mimi naweza nikashirikije katika mamlaka yako? Basi hapo tunakwenda tunazungumza pia na tunamsikiliza Roho wa Mungu. Je, tunayachukuaje mamlaka? Tunayaelewaje mamlaka? Tunayatumiaje mamlaka na kadhalika. Lakini kuna kupambanua na kuamua, ni mada nyingine katika mchakato huu wa sinodi, and discerning and deciding. Lazima kutazama masuala mbalimbali na kufika mahali kama huu mchakato unavyokwenda sasa hapa, we are also discerning. Alafu tutafika mahali tutaamua, kama tulivyosema, tunasikilizana, tunazungumza, toa maoni yote tunayoweza, halafu tutapambanua, halafu tutafika mahali tutafanya maamuzi. Halafu na mada ya 10 katika mada za sinodi hii ni kujiunda katika sinodi au forming ourselves in synodality. Unaona, kazi hii si ya siku moja. Uinjilishaji unaendelea daima, na kama tunafanya uinjilishaji daima tunakumbana na mazingira ya aina mbalimbali na nini. Kwa hiyo lazima tuendelee kujiunda, namna ya kutembea pamoja, namna ya kutembea pamoja katika nyakati mbalimbali na changamoto za aina mbalimbali. Kwa hiyo haya ndiyo machache ambayo tunayazungumza katika huu mchakato wa sinodi,
Na kwa kuhitimisha, tungependa kufahamu labda jimbo linawashirikisha vipi watawa na waamini katika mchakato huu.
katika kushirikishana katika mchakato huu. Na mawazo yalipasa kutoka tangu chini kabisa. Na ndio maana kulikuwa na mwongozo uliotuongoza tunawezaje kuwashirikisha watu wote, kwa sababu hapa tunataka kuwasikia wote. Kwa hiyo tangu kwenye jumuiya ndogo ndogo, tangu kwenye jumuiya ndogo ndogo watu wameulizwa maoni yao, wanasemaje kuhusu masuala mbalimbali ndani ya kanisa. Kwa hiyo hata watawa nao wameshirikishwa katika kupitia hizo njia.
Katika jumuiya ndogo ndogo, kwa sababu hawa nao ni wanajumuiya, na kwa hiyo wamepata nafasi ya kutoa maoni yao kupitia hizo jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Kwa hiyo wamesikika kupitia njia hizo, lakini pia kwa njia ya makundi mbalimbali, kwa sababu kulikuwa na makundi pia mbalimbali nayo yanatoa maoni yao. Mapadri wametoa maoni, watawa wametoa maoni yao, lakini pia makundi mbalimbali ya waamini, vijana, wakina mama, wanaume katika vyama mbalimbali vya kitume. Kwa hiyo hizo zote ni njia ambazo watawa wamepata nafasi ya kushirikishwa, waamini wamepata nafasi ya kushirikishwa katika mchakato huu.
Tumekuwa tukiangazia kwa undani zaidi kuhusiana na sinodi na synodality, malengo yake ndani ya kanisa Katoliki kabla amini katika kanisa mahalia, lakini pia la ulimwengu. Nimekuwa na Mhashamu Baba Askofu Severini Niwemugizi wa jimbo Katoliki la Rulenge Ngara, ambaye tumezungumza naye kwa kina. Pasina shaka Baba Askofu, tunashukuru sana kwa nafasi yako hii ambayo umetupatia kwa siku hii ya leo.
Nami nawashukuruni sana na tuendelee kuombeana ili kila mmoja atimize wajibu wake katika huu mchakato hasa wa sinodi.
Na kama anavyosisitiza Baba Askofu, kila mmoja atimize jukumu lake katika kukamilisha mchakato wa sinodi. Umekuwa nami mwanahabari wako Jerome Robert, tukutane tena kwa saa mwingine.